Sheria za WBO, mkanda ambao naushikilia, kwanza kabisa hauja qualify kuchezea kama rekodi yako umepoteza mapambano zaidi ya matano kuendelea. Kwa hiyo hata ikitokea kama kuna mtu atakuwa na uwezo wa kuweka hela ya kiasi chochote mimi kucheza na mmoja wapo kati ya hao, bado hawakizi hivyo vigezo vya kupigana huo mkanda. So unless iliwe ni pambano tu la kufurahisha watu, dabi ambayo niko tayari nayo kama hela ipo. Shida tunachoshindwana mimi na wao sio kuwa siko tayari kupigana, ni kwamba maslahi nakadiriwa. Yani mkuzaji anakwambia ili mimi nilipe nikulipe wewe milioni 30, ambapo mimi milioni 30 hainilipi. Sijui kama unanielewa sawa sawa. Mfano mdogo, sikuwa nataka hivi lakini ngoja nikupe elimu. Hizi ni vitu ambavyo kila bondia duniani anapaswa kuwa navyo kwa kujilinda yeye binafsi mazoezini asidhurike. Hizi gii unazoziona hapa zina logo ya Champezi, jina langu. Sio kama nimenunua dukani, nimetoa karibia paundi 2600 mpaka kufika Bongo. So 2400 ni kutengeneza na hiyo 200 ilikuwa ni kama usafirishaji. Sijui kama unanielewa. Kwa nini? Hii ndio standard yangu kwenye ngumi. Sasa ninapomwambia mtu milioni 30 hainitoshi, maana yake utapiga mahesabu paundi 2600 ni shilingi ngapi, ambayo nilikuwa na uwezo mimi wa kununua gari mtaani nionekane mvulana na crown 2 3, sijui unanielewa, lakini nimewekeza kwenye kazi. So nikisema hela haitoshi na maanisha kuwa haitoshi kulingana na level niliyokuwepo. Sijui kama unanielewa. Promoter yoyote duniani akupe pambano la hela nyingi, kabla ya kukutumia mkataba anaangalia mapambano yako matatu manne nyuma, umechezaje na ulingoni umeingiaje. So sometimes unapanda ulingoni na gloves mpya ambayo thamani yake ni paundi 2500 au 3000, ina cost milioni 9 mpaka milioni 10 ya Tanzania, ambayo promoter hawezi kunipa mimi mkataba wa dola 7000 kwa sababu anajua ni hela ambayo hainishindi. Lakini gharama nilizotumia hizi gloves katika mabondia uliowataja, mapafu ya mbwa na yule bibi harusi wa Morogoro, ni hela ambayo akipewa mkataba na promoter anafanywa dua mwezi mzima ili huo mkataba usije ukafa, kwa sababu ndo pambano linaweza likaokoa maisha yake. Kwa hiyo kuna tofauti kati yangu mimi na hao. Lakini pia ilinishangaza sana kuwa mama mtu ni mganga alafu mwanae kapigwa siku ya pambano na alikuwa hapo. Ni jambo ambalo limeniumiza kichwa sana na watu wote ambao tuliangalia ile pambano. Kwa hiyo siko tayari kumhofia mtu yoyote, kwa sababu kocha ananijua hapa niko naye na ni mtu amekuwa akinipa moyo na timu yangu wote. Slimu pale, kocha Moma, kocha Kanda, tukikaa tunapiga story na wanaelewa uwezo wangu kwenye boxing ukoje. Kwa hiyo sihofii kupigana na mtu yoyote, lakini kuwe na uwanja mpana wa maslahi. Yani usinikadirie ni unavyotaka wewe ndio. Nafikiri umetosheka au niendelee kuzungumza? Swali jingine lilikuwa linasemaje? Sababu nyingine kubwa mwanzo ilionifanya mimi muoga kupigana na mabondia wa ndani ni kwamba mara nyingi wanaosimamia mapambano wengi wana mabondia wao kwenye gym. So unakuja kwenye pambano akiwa ana matokeo ya bondia wake, lazima ashinde. Kwa mechi hizi zinakuwa ni unfair. Umeelewa? WBO ndo peke yake walikuwa wana uwezo wa bondia akipigana akipigwa awe amepigwa, lakini pia imekuwa sasa hivi wananunuliwa na wao vile vile. Kwa hiyo kwa kawaida mimi huwa nafanya mazoezi saa 11 alfajiri kila siku. Lakini walipopigwa wale kenge siku ile niliamka saa 9 kwa sababu nikaona taifa linahitaji kutetewa na mimi na sio mtu mwingine yoyote. Na ndo simu ya promoter ikaingia hapo hapo. Sijui umeelewa? Kwa hiyo najua ni mtu ninayehitajika sana katika tasnia ya boxing ya Tanzania, na hata kama nitakuwa na chuki na wewe kiasi gani bado hutaweza kuniepuka kama bado niko hai. Swali jingine lilikuwa linasemaje?
Karibishe na
Asani, swali langu labda niende moja kwa moja kwenye jambo la Boxing Day.
Sorry. MFAUME kapigwa clean. Sijui umenielewa. Kinachoniumiza mimi ni nini? Ni kwa sababu na mimi ni mpiganaji. Kuna adabu, kuna kuacha vitu vingi sana kujiandaa na mechi, kuna gharama nyingi sana unaingia. Ikifikia pointi mtu ameshinda apewe tu. Sijui umeelewa? Kweli tunampenda rais, tunaheshimu uwepo wake na namna anavyoipambania nchi. Lakini isifike wakati mtu kuwa kapigwa na kigezo kavaa fulana na picha ya rais ndio anyimwe haki mtu mwingine. Umeelewa? Kwa sababu yule naye ana wazazi wake na wao wamemlea vile vile. Kuna wazazi wake wanamtumainia ambaye ashinde pale aendeshe familia yake, watu wengine waishi, sijui unaelewa.
Kwa hiyo msifanye hii mnaua mchezo wa ngumi. Mimi nitasema mahali popote. Lakini pia nitumie nafasi hii kuwapongeza viongozi wapya. Nimesikia kumefanyika uteuzi kwenye commission, Jacob Mbuya na Patrick Nyembela. Nimefurahi kupata hiyo taarifa. Na nitumie nafasi hii pia kuwaasa kaka zangu na kuwaomba kwamba haya maisha hayana mwenyewe. Umeelewa bwana? Huwezi kila siku kuwa uko juu. Kuna siku tu utashuka na dunia itakuwa shwari kama hakujawahi kutokea kitu. Mimi binafsi nikizungumzia commission ya ngumi ya Tanzania siwezi kuizungumzia vizuri. Kwa nini? Kwa sababu katika vita vyote nilivyopitia kwenye maisha yangu vinavyohusiana na ngumi hawakuwa upande wangu. Na hata sababu hawakutaka kujua ni nini. Ni kwa sababu kila anayechaguliwa kwenye commission huwa anaamini mpinzani wake wa kwanza ni Mwakinyo. Na hata sijui kwa sababu ni nini. So nashukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo yaliyotokea mpaka kuwepo hawa kina Jacob Mbuya na Patrick Nyembela. Naomba Mwenyezi Mungu aendelee kuwaimarisha wawe imara, lakini na wao kama watasahau wako hapo kwa ajili gani, sisi tunaendelea kutia ubani kama kawaida, meza itapinduka na dunia itakuwa shwari kama kawaida.